Naam, habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, popote pale ulipo unapokuwa ukifuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja ikikutangazia kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kipindi hewani ni mfululizo wa vipindi maalum, leo tukiwa tunazungumza na mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Lameck Airo Okambo. Mada ambayo tunazungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na tathmini ya utendaji kazi katika jimbo la Rorya. Nikualike tuwe sote mpaka pale tutakapohitimisha, lakini kumbuka kwamba matangazo yetu pia yanakujia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata matangazo yetu lukuki na bora ambayo yameandaliwa na waandishi wenye umahiri katika tasnia hii. Mimi naitwa Chifo Demba ambaye ni mwenyeji wako katika kipindi hiki mpaka pale tutakaposema tamati. Mheshimiwa, habari za wakati huu?
Nzuri nzuri.
Karibu sana katika studio zetu za Mlimani TV hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Asante.
Pole na majukumu.
Nashukuru.
Habari ya Rorya bwana?
Rorya safi.
Rorya mambo yanaenda safi kabisa.
50-50, sio safi safi.
Mheshimiwa, tunazungumzia tathmini ya utendaji kazi katika jimbo la Rorya. Mheshimiwa Lameck Airo, wewe ni mzaliwa wa Rorya, lakini vile vile umekulia Rorya, kwa maana ya kwamba makazi yako pia yapo Rorya. Rorya unaifahamu kwa uzuri kabisa. Unazungumziaje Rorya kwa mtu ambaye, yani hata mtu ambaye hajawahi kufika Rorya, akisikia Rorya anasikiliza nini?
Kwa kweli jimbo letu la Rorya ni kama nafikiri wewe ni mzaliwa wa Rorya pia. Asilimia karibia 65 tumezungukwa na maji. Asilimia 35 tu ndio nchi kavu. Unavyojua jimbo letu la Rorya hatuna zao la biashara. Tunategemea sana sana samaki kwa kiuchumi zaidi. Pia Rorya tunategemea sana mifugo. Bila mifugo Rorya haiwezi kwenda. Ndio maana kila siku huwa hata watoto wetu, hata wewe nafikiri mpaka ufike huku mama atakuwa ameuzauza mifugo na maana ndio ukafika.
Yeah, ni kweli. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rorya, Mheshimiwa Lameck Airo Okambo. Wewe kama mbunge wa jimbo la Rorya una muda mrefu katika jimbo lako sasa hivi. Ni nini ambacho kipo katika wilaya yako kiasi kwamba hata mtu akisikia yana cha kujivunia, ambacho anasema bwana, mimi ni mbunge wa Rorya najivunia kitu hiki ndani ya wilaya yangu?
Nachoweza kujivunia, mimi nimeingia bungeni mwaka 2010. Kabla hapo nilikuwa diwani toka 95 mpaka 2010. 2010 ndio nilianza ubunge. Lakini nilipoingia kwenye ubunge nishukuru sana serikali ile awamu ya 4, awamu ya Jakaya Kikwete, chini ya utawala wa jeshi la polisi IGP Mwema. Nilipoingia hali ilikuwa mbaya sana, hasa sasa wizi wa mifugo. Wengi wanajua. Rorya walikuwa wanavamiwa saa 10, saa 11 jioni, saa iwe usiku saa 12 saa za jioni, saa 1, saa 2. Wenzetu wa Kuria walikuwa wanaingia kutumia nguvu, kutumia bunduki, wanachukua ng'ombe hata zizi kama 5, miji kama 5, 6 hivi, wanaunganisha pamoja ng'ombe kama 400, 500 wanaondoka nazo.
Na mheshimiwa, umegusia swala la wizi wa ng'ombe pia. Na umesema kwamba tangu umeingia umefanya jitihada kubwa. Sasa kwa sasa hivi hali ikoje sasa kwa mifugo, kwenye tukizungumzia hali ya wizi wa mifugo ikoje sasa? Je, Rorya ni salama kiasi kwamba hata mtu ambaye ni Tanzania wa kawaida anaweza akaja akawekeza, akafanya uwekezaji wa mifugo katika wilaya yako?
Na kwa labda nikurudisha nyuma kidogo, hapo nilikuwa sijamalizia. Ndio maana nilitanguliza kushukuru serikali ile ya awamu ya 4 kushirikiana na jeshi la polisi ikiwa chini ya IGP Mwema. Nilimpa taarifa hizo, niliwaambia kwamba wizi wa eneo hili tunaweza tukamaliza wenyewe tukishirikiana na jeshi la polisi. Lakini serikali ile awamu ya 4 walileta timu special kakaa pale. Walipokaa pale na mimi nilitengeneza watu wangu kama watu 6 hivi kushirikiana na ile task force ya IGP. Walifanya kazi ile kwa ndani ya miezi miwili, miezi mitatu. Walifanya operation, majambazi wote walikamatwa na wafadhili wote walikamatwa. Wengine walikaa ndani miaka miwili, miaka mitatu, wengine wakatoka. Lakini wizi wa kutumia nguvu ilikwisha, na Wanarorya wote wanajua toka mwaka 2011 haijawahi kulia bunduki kuja kwenye utekaji wa mifugo baada ya operation ile. Kwa hali ilienda ikawa ikatulia, Wanarorya tena wakarudi kwenye ufugaji wao wa kawaida tangia hapo kama ilivyokuwa awali, sisi hatujazaliwa.
Kwa hiyo hata mimi nilivyoingia kwa tarafa ya Girango ile ilikuwa na ng'ombe kama 200 na kitu. Tarafa ya Girango, nikisemea tarafa ya Girango tu leo ina ng'ombe zaidi ya 6,000. Luoimbo hivyo hivyo. Walikuwa na ng'ombe Luoimbo kidogo na walikuwa na ng'ombe kwenye 400. Lakini ukiongelea leo Luoimbo wana ng'ombe zaidi ya 10,000.
Kwa hiyo mheshimiwa, kwa ufupi kwamba Rorya sasa hivi ni salama kiasi kwamba mtu anaweza akaja akawekeza katika mifugo.
Kwa sasa hivi ndani ya miezi kama 6 hivi Rorya tena si salama sana. Lakini wizi wa kutumia nguvu hamna. Lakini wizi mdogo mdogo sasa naona imeanza kurudi. Unajua vijana wa Rorya wale wabaya kwenye operation ule, vijana wengine wabaya wabaya walikimbia. Walienda Mererani, wengine walirudi huku kwenye visiwa ambao hawakukamatwa. Kwa hiyo wengine sasa hivi wale wezi wameanza kurudi. Kwa wanahusiana na ndugu zetu wengine wa upande wa pili Kuriani kule au Kenya, wanafanya mahusiano, wanawatolea ng'ombe, wanasogeza, wanaondoka nazo. Kwa hiyo hizo ng'ombe wa 1, 2, 3, 4, 5 sasa hivi imeanza tena kurudi.
Na mheshimiwa, mikakati gani sasa mlizonazo kuhakikisha kwamba uwizi unafutika kabisa?
Lakini mikakati tulizo nazo, mimi nilianza, nilimshirikisha mheshimiwa DC wangu, tukaanza tena kuzunguka kwenye vijiji ambazo zimeathirika, mimi pamoja na DC. Kuna baadhi ya kijiji cha, kwa mfano kama kijiji cha Sudi, tulienda na DC, tulimkamata mwizi pale ambaye ni sugu sugu kabisa. Wananchi wote walivyotajwa wote wakanyanyuka, huyu ni mwizi. Alivyokamatwa mpaka leo bado yuko ndani. Tuna zaidi ya miezi 6 hata kuku hajawahi kuibiwa pale kwenye kijiji kile. Ile operation ile niliendelea nayo, tukaendelea nayo kwenye vijiji zingine. Hii baadaye mwenzangu naona alichoka choka njiani. Sasa unajua mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa wilaya ni DC, ni mkuu wa wilaya.
Mkuu wa wilaya.
Ukiwa naye yeye akitoa amri inatekelezwa saa hiyo hiyo. Mimi mbunge, mimi mwanasiasa. Sana sana nitaenda na polisi kwamba mkamate fulani, lakini akifika polisi kama hamna nguvu ya DC, hamna pia ushahidi, siku mbili tatu yuko nje, yuko mtaani.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba hakuna ushirikiano mzuri kati ya ofisi ya mbunge wa jimbo la Rorya na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Ushirikiano upo, lakini ile nguvu kabisa ukamataji operation ile kwa DC ni mdogo. Wizi unaoendelea sasa hivi, DC akiamua kwa wiki moja tu hauwezi kusikia wizi. DC akiamua kufanya operation yake mwenyewe kama mkuu wa wilaya, rais wa wilaya ile, maana wale wezi wanajulikana, wananchi wameshawabaini, wameandika majina yote, wamekabidhi mimi wa kwangu, wamekabidhi kwa DC. Kila kijiji wezi wanajulikana kwamba huyu ni fulani, huyu ndiye anayekaribisha Wakurya, kazi yake kutoa, ukabidhi Wakurya, kuondoka nazo kwenda Kuriani. Lakini ndio maana nasema akiamua DC kwamba wiki hii sihitaji uwizi kwenye wilaya yangu, haitafanyika. Maana ule uwizi sio wa kutumia nguvu, wale watu hawana silaha. Ni kama naweza kusema kama vibaka tu pale kama kijijini, na wanafahamika na wananchi wanawataja. Ukienda kwenye mkutano wananchi wanawataja hadharani, fulani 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 fulani. Sasa wananchi wakishataja, inatakiwa sasa nyie wahusika mchukue hatua. Sasa hatua inayochukuliwa hakuna. Kwa hiyo wale wezi wana relax, kama kumbe hamna. Basi wanaendelea kuchukua chukua ng'ombe wawili, watatu, wanne, wanaondoka nazo.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Lameck Airo, kwa hatua hii ambayo sasa hivi sasa mmefikia, wewe kama mbunge unadhani nini kifanyike sasa?
Ili kukomesha wizi ni DC atoe maamuzi na kamati yake na ulinzi wa usalama.
Na hilo ndilo wito wako.
Maana wito ni kwamba DC atoe maamuzi na kamati yake na ulinzi wa usalama. Wezi ameshapewa majina, afanye operation na wakamate wale watu. Basi full stop. Sasa sijui kwa nini anaogopa. Sijui kama mimi nilikuwa DC, mimi ndio nilipewa rungu ya UDC kwenye wilaya ile. Mimi wiki moja ni nyingi, na wananijua. Yeah.
Sasa tukija kwenye swala la elimu sasa hivi, Mheshimiwa Lameck Airo, swala la elimu ni bure. Serikali ya awamu ya 5 imetoa elimu bure. Je, utoaji wa elimu bure hii limesaidia vipi kuinua sekta ya elimu katika jimbo la Rorya?
Kwanza nipongeze serikali ya awamu ya 5 kwa kweli kwa utoaji kwa elimu bure. Mpaka sasa wilaya yako ya Rorya ina wanafunzi zaidi ya 3,000 hawajaingia kwenye kidato cha kwanza kwa sababu upungufu wa madawati.
Elimu bure hii imefanya wanafunzi sasa hakuna anayebaki nyumbani, kila mmoja anakwenda shuleni. Ndio imesababisha hata ongezeko la ufaulu imeongezeka kwenye jimbo. Tuna upungufu wa madarasa 80 ambazo wananchi watakiwa wajenge kwa nguvu zao ili wanafunzi zaidi ya 3,000 hao kabla ya mwezi wa 3 waingie madarasani. Niseme kwamba imetusaidia, maana kipindi hicho cha nyuma kabla ya elimu bure wanafunzi walikuwa wanashinda wanafaulu, lakini madarasa yalikuwa wazi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ile shilingi 20,000 michango midogo midogo ile kwenye sekondari zile sasa hivi haipo. Kwa hiyo mtendaji atakuuliza mzazi, kwa nini mtoto akwenda shule? Asipokwenda shule anadili na wewe, anakupeleka mahakamani au unapigwa faini pale kijijini. Kwa hiyo lazima mtoto afanye nini? Aende shule. Ndio maana ufaulu umeongezeka karibia mara mbili kwenye jimbo letu la Rorya.
Na Mheshimiwa, tunatambua kwamba ufaulu wa wanafunzi unatokana na jitihada za walimu. Je, mazingira yakoje ya walimu wa Rorya, tukiwa na maana ya kwamba nyumba wana nyumba za kutosha, matundu ya vyoo. Hii katika wilaya yako ikoje Mheshimiwa Airo?
Matundu ya vyoo havitoshi, nyumba za walimu hazitoshi.
Za walimu.
Mimi naweza kusema kwenye serikali ya awamu ya 5 sio kwamba tu vyoo vipatikane alafu na nyumba za walimu zipatikane ufaulu iongezeke. Kipindi cha nyuma walimu walikuwa na biashara zao. Mwalimu alikuwa anaweza kuwa na biashara yake ya pool table, akashinda pale asubuhi mpaka jioni. Mwalimu alikuwa anaweza kuwa na bodaboda yake, badala ya kwenda shuleni anashinda kwenye bodaboda. Kwa hiyo lazima kwenye ufaulu lazima ingepungua. Kwenye serikali ya awamu ya 5 imeingia na nguvu fulani ambayo ni tofauti na awamu zingine. Hao walimu sasa hivi wanahudhuria darasani, wanafundisha, watoto wanasoma vizuri tu. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia toka serikali ya awamu ya 5 ilivyoingia, ufaulu imekuwa tofauti kwenye, niseme kwenye jimbo langu imekuwa tofauti. Kila mwaka inaongezeka, kila mwaka inaongezeka. Mwaka huu wamefaulu mara mbili, darasa la 7 hivyo hivyo na form 4 nani, darasa la 7 hivyo hivyo hata form 4 kuingia high school nao hivyo hivyo
Kwa maana ya kwamba ufaulu umeongezeka kwa kiasi fulani.
umeongezeka. Yeah.
Na Mheshimiwa, pia tukizungumzia swala la mimba za utotoni, tunaona katika mimi Rorya pale napafahamu vizuri, kuna kasumba fulani kwamba wanafunzi pale wanaletwa kwenye hostel mbalimbali pale kwa ajili ya kusoma, lakini unakuta wanafunzi wale aidha wanapata ujauzito kabla ya kumaliza shule, ama tuseme kwa ujumla sasa ndo nani mimba za utotoni. Hilo likoje katika wilaya ya Rorya?
Mimba bado zipo, lakini imepungua kwa kiasi kikubwa. Mimi nakumbuka kwenye mwaka 2013 nilihudhuria kwenye graduation ya shule fulani pale Rorya. Nilikuta wanafunzi wameanza kwenye kidato cha kwanza walianza 46 wasichana, 45 wa kiume. Lakini wakati wa graduation, siku ile wana graduate, wanafunzi wawili wa kike ndio niliwakuta kwenye mstari wako pale mbele. Hawa 44, 43 wote hawakufanikiwa kuingia kufanya graduation. Kwa hiyo ina maana wengine walipata mimba wakiwa shuleni au wengine waliolewa kabla. Lakini sasa hivi ukienda kwenye graduation au kuifuatilia kwenye shule zetu za sekondari, unaweza kukuta wanafunzi 40 wa kike walioanza, unaweza kukuta wakakosa 10 tu. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa. Ukiangalia kwa sisi kwetu kule ile disco vumbi ile, niwashukuru watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wanafanya operation nzuri, wakiwakuta wanafunzi wako kwenye ile zile disco vumbi, kunapotokea msiba, ndio unaona sasa ndio Wajaluo wanajenga muziki. Kwa hiyo imepungua kwa kiasi fulani, huwezi ukawakuta wanafunzi ambao wanakwenda pale. Yaani kiasi kubwa imepungua. Kwa hata idadi nao wanaomaliza form 4 sasa hivi wameongezeka mpaka 70% 80% wanamaliza. Zamani hata 5% walikuwa wafiki.
Kwa hiyo kwa ufupi Rorya pia inaendelea kuwa shwari kwa maana ya kwamba hata kwa mimba za utotoni zimepungua kwa kiasi chake.
Zimepungua. Watoto wao wanapoanza form 1 mpaka form 4, kama wameingia 40 lakini unakuta wanamaliza 35 au 30, inaonyesha wazi moja kwa moja mimba za utotoni imeanza kupungua.
Ni jambo la kupongeza. Kutoka kwenye mbili.
Pia
Na Mheshimiwa, tukiangalia sasa tujikite pia sasa hivi kwenye miundombinu.
Tukizungumzia miundombinu kwa ujumla katika wilaya ya Rorya, hali ya Rorya sasa hivi katika miundombinu ikoje?
Miundombinu iko safi, lakini si safi sana wakati, lakini ukilinganisha mwaka 2010 na 15. Mimi nilipoingia madarakani nilifungua barabara zaidi ya kilomita 300 mipya, lakini zile barabara nitakiwa sasa ihudumiwe na halmashauri.
No.
Kwa halmashauri ya Rorya ni kama zile barabara zilizofunguliwa ni asilimia kama 10 zinahudumiwa, zingine kama wamezitelekeza. Tushawaambia, tumewaambia wazingize kwenye nani kona, mpaka ilivyotoka kwenye halmashauri imeenda kwenye TARURA. Lakini asilimia kubwa za zile barabara tulizozifungua ambazo zilikuwa zinasaidia wananchi, wakina mama wajawazito wawaje kwenye mahospitali wanapokwenda kupata matibabu, nyingi zimeanza kufa.
Mheshimiwa, mimi Rorya napafahamu vizuri sana. Kuna sehemu kama soko ama mnada la Nyamaguku pale hapakuwa na barabara. Niliona pale umefanya kazi kubwa, barabara umeweka barabara pale kutoka Nyamaguku mpaka Miko kule, lakini vile vile kutoka Marasibora mpaka Kibuse kama sikosei kuna barabara. Lakini pia katika wakati unagombea kwenye kampeni zako uliahidi kwamba utaweka barabara ya kutoka Mika kwenda Kinesi, yani kutoka Utegi kwenda Kinesi kwa kiwango cha lami. Mpaka sasa hivi barabara hiyo haijawekwa lami. Kwa nini mheshimiwa?
Mimi sikuahidi, Chama cha Mapinduzi kilichoahidi.
Lakini ulitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia wewe.
Nilisema, lakini tuliomba, nafikiri tuliomba barabara ya kutoka Mika kwenda Shirati Kirongwe. Hata kwenye ilani yetu kwenye nani yetu ya ilani ipo namba 62 kama sikosei. Serikali ya Chama cha Mapinduzi iliahidi endapo wananchi watachagua watajenga ile barabara ya kutoka Mika Utegi Shirati kwenda Kirongwe. Nashukuru serikali ya awamu ya 5, hatua za kwanza zile zimeisha. Kwanza tuliomba kwenda Shirati, lakini sasa hivi zile hatua za kwanza zimefanyika mpaka Sota na mpaka Kirongwe boda kabisa na Mihuru Bay Kenya. Kwa hiyo kwenye ahadi zetu ilikuwepo na pia kujenga hiyo barabara uliyosema hiyo
Ya kwenda Kinesi kutoka
barabara no daraja, hii barabara na kutoka Nyamaguku kuingia Miko, tuliahidi kujenga daraja.
kuwa na daraja pale, daraja.
Nafikiri ipo kwa RCC imeshapita kwenye bajeti, tunaitegemea ya mwaka 2019 20 tunaitegemea inaweza ikaingia kwenye ile daraja. Lakini barabara hii nyingine tunaahidi iingie kwenye TANROADS. TANROADS tayari walishaichukua, na barabara kuingia Kinesi pia tuliahidi kwamba itaingiza kwenye TANROADS. TANROADS imeshaichukua na barabara ishakuwa kwenye TANROADS, ndio sasa inakwenda kwenye hatua ya pili, labda kujengwa lami. Lakini ahadi ni barabara ya Mika Utegi Shirati kwenda Kirongwe, ndio ilikuwa hiyo kwenye lami. Hii ya nani tukuzungumzia kwenye lami, tulisema itaboreshwa zaidi na kuingia kwenye TANROADS kwenda mpaka Kinesi. Kipande kile cha Kinesi tayari kimeshaingia kwenye TANROADS, TANROADS wanajihudumia.
Mheshimiwa, tukupongeze sana katika hilo. Lakini sasa hivi tunaona serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli imejikita sana katika serikali ya viwanda. Je, wananchi wako wamepokeaje hali hii ili kuelekea katika uchumi wa viwanda kama ambavyo nchi yetu sasa hivi inaelekea?
Mimi niseme naendelea kupongeza serikali ya awamu ya 5 ni kwamba viwanda, unajua kiwanda, ukiwa na kiwanda hata kinachoajiri watu 4 5 ni kiwanda. Kwa mfano, kipindi cha nyuma wananchi walikuwa wanahangaika sana kupata unga. Lakini sasa hivi kila kijiji ina mashine ya kusaga unga kwa sababu ya REA, umeme vijijini. Umeme vijijini ukifuatilia jinsi inavyozidi kutambaa vijijini huko, hata kwenye viwanda vikubwa vya unga hapa mjini wanakosa soko kwa sababu kila kijiji kuna kiwanda. Kwa hiyo mwanakijiji pale pale mtu ana mtaji wake wa milioni 5 au milioni 3, ameshanunua mashine, ananunua mahindi, ana stock. Kwa hiyo tayari anaanzisha kiwanda pale pale kijijini. Kwa hiyo unaweza kukuta kijijini kule, unaweza kukuta hata unga Odemba unga, Kairo unga. Ndio sasa hivi vijijini huko hivi. Mtu anaandika, hata mimi natengeneza mifuko.
Kiwanda changu pia nataka katika viwanda vyangu mle na viwanda vya kutengeneza mifuko, na ninapokea oda kama hizo. Huko unashangaa Bariadi huko wapi, vijiji vya ndani huko, kila mtu ameanzisha kiwanda chake na jina lake. Kwa hiyo tunapokea oda aina nyingi, aina nyingi, hata zaidi ya 100 kwenye kanda ya ziwa tu hapo. Kwa hiyo unapopokea oda zaidi ya 100, ina maana viwanda hivyo vidogo vidogo hivyo vimeongezeka kwenye maeneo kwa maeneo hayo. Kwa hiyo viwanda vikubwa hivi vinabaki kuhudumia watu wa mjini. Sio mtu wa kijijini anategemea kuja kununua unga mjini. Haipo. Siku hizi hakuna mtu anatoka Serengeti anakuja kununua unga Mwanza mjini au anaenda kununua unga Musoma mjini. Atapata unga huko huko kijijini.
Popote alipo.
Una mtaji wako milioni 2, unanunua mahindi, unaweka stock hapo. Njaa ikianza anza unazitoa, unaanza kusaga, wananchi wananunua pale pale. Kwa hiyo tushukuru sana REA, TANESCO kuzidi kusambaza umeme vijijini, imesaidia.
Sambaza umeme vijijini.
Kuna ile juice, sasa hivi ukienda juice, kunywa juice kijijini. Kuna juice, nina kiwanda pia kutengeneza hizi powder juice. Ile 45 gram au gram 5 kwenye sachet unaweka kwenye maji ya lita 2. Lita 2 inakuwa kama ni, inakuwa coca au inakuwa orange au inakuwa pineapple, ina ladha tofauti tofauti ya pineapple. Ukichukua ile maji lita 2 au ukatengeneza lita 10 ukaiweka kwenye fridge. Kwa hiyo juice yako au soda yako utaipata glass moja kwa shilingi labda 100 kijijini. Kwa hiyo badala ya kwenda kununua soda ya shilingi 500 unanunua soda ya shilingi 500 ukiwa kijijini. Baridi. Safi sana.
Mheshimiwa, umezungumzia pia masuala ya viwanda. Wewe pia ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa, lakini vile vile kuna viwanda ambavyo unavimiliki kwa maana ya kwamba viko chini yako. Wewe mpaka sasa umeajiri vijana wangapi wa Rorya kiasi kwamba hata ukifika Rorya unasema bana, sisi tunajivunia mbunge wetu ametupatia ajira?
Sasa mimi kiwanda nilikiweka Usukumani. Ukiniambia ni vijana wangapi wa Rorya, utakuwa sijawafanyia nani au Wasukuma vizuri. Asilimia kubwa walioajiri ni Wasukuma. Makesera nao nasema ukijenga kiwanda kwenye eneo lile, wakazi wa eneo lile ndio wafanye nini?
Wanufaike.
Wanufaike kwanza. Vijana wa Rorya wapo, unaweza kufika kwenye asilimia 30. Lakini asilimia 70 hawa ni vijana wa mchanganyiko wa Tanzania nzima.
Sasa tuzungumzie kwa upana wake kwa Rorya sasa. Ni fursa zipi unatoa kwa vijana wa Rorya ili kuhakikisha kwamba vijana wa Rorya hawakosi ajira, ambao kwa wale vijana ambao wana vigezo hawakosi ajira?
Wapo huko kwenye construction tunao vijana wa Rorya ambao ni maopereta wazuri tu, karibia wote ni wa Rorya, kwenye operator, kwenye driver, kwenye madereva, kwenye construction. Tuna kampuni ya construction pia. Wapo madereva, wapo maopereta vijana kutoka Rorya, wapo walinzi vijana kutoka Rorya, wapo wahasibu, wapo ma managers, kila mtu na sehemu yake, vijana kutoka Rorya. Wapo wabeba mizigo pia vijana kutoka Rorya. Wapo mle mle kwenye vibarua tuna ambao wako kazi ya kulipwa kila siku vibarua. Wako vijana 50 wako mle ndani, vijana pia kutoka Rorya. Sasa kila mtu anapata kazi kulingana na uwezo wake.
Na uwezo wake na elimu.
Kama amesomea driving atapata. Tumewachanganya, sio kama vijana wa Rorya tu. Kwa wafanyakazi ambao tunao tuseme kama 200, unaweza kusema vijana wa Rorya wako 50.
Hiyo tupongeze pia.
Asilimia kama 30 hivi.
Mheshimiwa, wilaya nyingi ambazo kimsingi ama maeneo mengi ambayo yapo huwa yanakuaga mipakani, kuna kuaga na changamoto lakini vile vile na faida yake kuwepo mpakani. Wilaya ya Rorya iko mipakani, ni changamoto gani hasa, au tuanze na faida, faida zipi ambazo unanufaika vipi na wilaya yako kuwa mipakani?
Wilaya yangu kuwa mpakani, kwanza faida yake ya kwanza, kitu unachoweza kuikosa Tanzania utaipata nchi jirani. Na yule nchi jirani kitu ambayo hawezi akaipata kule kwao kwa urahisi ataipata kwetu. Kwa mfano kwenye mpakani pale kuna wakati sukari inakauka upande wa pili, wanachukua kutoka Tanzania. Kuna wakati sukari inakauka upande wa kwetu huku, labda unaweza kukuta labda mashamba yamejaa maji, matrekta hayawezi kwenda kuchukua miwa, kwa unakuta sukari inaadimika. Kuna upande wa pili unakuta wakwetu na wanavuka wanachukua. Sabuni hivyo hivyo. Kwa hiyo biashara ni hivyo, yani ni kama timing. Wao wakikosa wa huku watakwenda huku, wakikosa kule wa huku watakuja.
Watakuwa huku. Kwa unakuta vijana wengi wanaishi kwa namna hiyo. Anavuka boda na pikipiki, anapakia, analeta huku. Huyo na anachukua anapeleka huko. Mchele. Kenya hawana mchele mzuri. Mchele wetu unasifika sana katika nchi East Africa. Siku ya kwanza umenipigia simu nikwambia niko Kigali. Nilikuwa boda kabisa wa Kongo na Rwanda. Mchele unaosifika pale, mchele ambao wanasema grade namba 1 ni ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Hamna cha Pakistan, hamna cha wapi, hamna cha nini. Mchele wa Tanzania bei yake ipo juu, ndio utakuja kufuata ya Pakistan, ya sijui wapi na ya Rwanda. Ya Rwanda iko nyuma kabisa. Lakini ukishasema mchele wa Tanzania na bei tofauti kabisa. Na watu wanainunua, na kuna watu wanakuwa wajanja upande huo wa pili, nchi za Rwanda na Burundi. Anachukua mchele wa Tanzania wa Pakistan anaipaki kwenye mfuko kama wa Tanzania ili aiuze bei ya juu. Kwa hiyo ni sifa ambayo tulionayo kwamba mchele wetu inapendwa nzuri.
Na changamoto kubwa ni zipi sasa ambazo mnakumbana nazo kama ninyi uwepo wenu mpakani?
Changamoto kama hivyo nilizokuambia mara ya kwanza, kama ule wizi midogo midogo hivi, ina maana pale mtu akiiba ng'ombe masaa kadhaa yuko upande wa pili.
Nchi upande wa pili.
Ndio hizo hizo, lakini kikubwa zaidi amani ipo, watu wanaishi. Unajua changamoto nyingi haziwezi kuwa kwa sababu gani? Mpaka walivyoikata pa unakuta kama ni Wajaluo wengine wako kule, wengine wako huko. Kwa hiyo ni ndugu wale wale, Masai hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wale wale. Kwa hiyo tofauti kwamba watu wanaishi kwa labda kwa nani, wasiwasi, amani, sijui nini, hakuna. Watu wanaishi vizuri tu, wanaishi vizuri bila pingamizi aina yoyote.
Mheshimiwa Airo, wilaya yako, wilaya ya Rorya, imetajwa kuwa kuongoza kwa maambukizi ya ukimwi katika mkoa wa Mara. Kwa nini hili lipo katika wilaya yako?
Hilo lipo na hiyo nalijua alivyoongea mwenyekiti wangu wa mkoa.
Chanzo ni nini?
Kwanza chanzo, kwanza tunapenda sana starehe Wajaluo, tunaweza tukaongoza. Tunapenda sana starehe, tunapenda sana disco. Na kwenye disco kule ndio mambo hayo yanaanzia huko huko. Yanaanzia huko huko. Alafu kingine alichosema mkuu na mwenyekiti na utafiti imefanywa, hatutahiriwi. Hatutahiriwi. Kwa wataalamu waliofanya utafiti wanasema kabisa usipotahiriwa makaribisho magonjwa mengi tu, sio ukimwi tu, utapata kisonono. Chanzo cha ukimwi utaanza kisonono, inakuja mabadiliko na mpaka inakuwa ukimwi. Kwa hiyo ni kweli tunamuunga mwenyekiti na tulishaanza kuhamasisha. Mimi nishawahi kutoa, unajua kuna shirika moja kutoka Amerika walianza mambo ya kutahiri, walianzia Kenya. NGO moja kama unakumbuka, wale wanatahiri. Mimi nilikuwa nitoa lori zangu 4. Nilikuwa nasomba Wajaluo zaidi ya 200 kila siku, wanapelekwa upande wa pili, wanatahiriwa, wanarudishwa. Maana walikuwa wanatahiri maeneo ya Kopanga hapo, boda yote Mirurbi yote walikuwa wanatahiri. Kwa hiyo kwetu huko walikuwa hawajaingia. Lakini walikwenda wengi sana. Lakini baadaye ile NGO ilikuja mpaka Tanzania walianza. Na upande wa kwetu pale walianza. Kuna wengine walienda. Kuna wengine wanasema, kuna wengine ni wagumu wanasema mimi nikienda kutahiriwa nakaa mwezi mzima sifanyi kazi, nitakula nini? Kwa hiyo inatokea, lakini wengi sasa hivi wamenani, lakini ili tuiweze vizuri ile mpango ni kwenye madispensary. Mama anapopeleka mtoto clinic ndani ya miezi 3 miezi 6 ile anatakiwa atahiriwe akiwa mdogo. Maana sisi tumezaliwa babu zetu wa kutahiriwa. Kwa hiyo tuna imani ile kwamba usipotahiriwa unakuwa fit. Walio wengi walioko vijijini huko, lakini tumehamasisha wengi sana wametahiriwa sasa hivi. Alafu nilivyokuambia pia 65% ya Rorya ni maji. Ushasema maji, ina maana wavuvi nao wanakuwa wengi. Kuna watu toka sehemu mbalimbali, utakuta watu wa Singida, Wasukuma, utakuta Wagogo, utakuta Wakuria, wametoka kwenye sehemu zao wameenda kwenye camp kule kufanya kazi ya nini, ya uvuvi. Kwa hiyo kwenye mialo ile ina watu wengi sana. Unaweza kukuta mwalo mmoja tu, mwalo mmoja na watu zaidi ya 5,000 4,000 kwenye mwalo mmoja. Ni kama kambi ya wakimbizi hivi. Ukienda pale asubuhi kwenye mwalo kwenye saa 2 saa 3, watu unakuta ni wengi sana. Sehemu yoyote ambayo kuna mkusanyiko wa watu wengi, Lazima kuna matatizo hayo yatatokea. Kwa hiyo unaweza kuta mtu katoka Tabora, katoka wapi, katoka Uzaramuni huku kaenda kule ameshaugua, akifika pale na hajui, mtu akule hawezi kujua huyu alishakanyaga waya huko. Kwa akifika pale wataendelea kuna nini. Kwa hiyo asilimia kubwa ya maji ile nao inachangia kwenye maambukizi.
Kwa maambukizi ya ukimwi.
Maana ukiwapima wale watu sio kwamba ni wanarorya, tutakuta na wahamiaji wengi tu wana ugonjwa huo.
Mheshimiwa, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama kwanza unajiunga na sisi, kipindi 1 mfululizo wa vipindi maalum. Leo tukiwa tunazungumza na mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Lameck Airo Okambo. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi na mara baada ya dakika chache zijazo tutarejea. Endelea kuwa nasi na endelea kutazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Move mountains. We gon' walk it out and move mountains.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, kipindi 1 ni mfululizo wa vipindi maalum. Leo tukiwa tunazungumza na mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Lameck Airo Okambo na nami Chief Odemba ambaye ndiye mwenyeji wako katika kipindi hiki. Kumbuka kwamba matangazo yetu pia yanakuja moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini bila kusahau YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata matangazo yetu lukuki yakitangazwa kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa, tumerudi tena bwana, mara baada ya mapumziko mafupi sasa tumerejea. Tumezungumza sana, sasa tujikite sasa zaidi. Mheshimiwa Lameck Airo, kuna msemo na watu wengi wanasema kwamba na tumekuwa tukisikia kwamba kuna wengi wa wabunge wa Tanzania wanakuwa wanakaa nje ya majimbo yao. Kwa mfano unakuta mbunge ni mbunge wa Rorya lakini anakaa Dar es Salaam, anakaa Arusha. Wewe kwa mtazamo wako kuna ukweli wowote juu ya hili?
Hiyo kweli upo. Ndugu yangu, huwezi kuwa mbunge, kwa mfano wewe mbunge wa Rorya, lakini ukaenda kukaa Rorya, hutakuwa mbunge. Mbunge lazima wewe mtafutaji. Kama wewe ni mbunge ukaa jimboni, utachosha watu ndani ya wiki mbili tu. Lazima mbunge ahangaike. Lazima mbunge aanze atafute. Labda kama ni mbunge na biashara zako zinatokana kwenye jimbo lako lile lile, sawa utakaa. Lakini labda mbunge yeye ameenda kugombea ubunge, lakini vyanzo vyake viko Dar es Salaam.
Mheshimiwa,
Ataenda kwa jimboni aanze vyanzo vyake vya mapato viko Dar es Salaam. Hawezi kuviacha. Akaenda kukaa na wananchi kule.
Lakini mheshimiwa, mnapokuwa mnaomba kura mnasema kwamba mtakuwa bega kwa bega na wao. Sasa kama mtu jimbo liko Rorya unakaa Dar es Salaam, ukaribu wako na wananchi unakuwaje mheshimiwa?
Siasa asilimia kubwa najua ni uongo. Kwa hiyo kuna wabunge wengine labda walivyosema hivyo na utakuwa wanadanganya wananchi. Mimi sikuwaambia wananchi kwamba nitakaa nao Rorya. Sikuwaambia, mimi niongelee kwangu. Mimi sikuwaambia kwamba nitakaa nao Rorya, na mimi nienda kuomba ubunge wakijua na shughuli zangu za kufanya.
Na wakakuamini.
Kwa mimi naomba nisiongelee nani ya wabunge wengine. Sijui kila mmoja alisema uongo wa aina gani, uzito wa aina gani. Lakini bahati nzuri mimi Rorya sikuwaambia mimi nikinipa ubunge nitakuja kukaa na nyie huku Rorya, lakini mambo mengi tunashirikiana. Kwa mfano mambo ya wizi wa ng'ombe zile ulivyotaja mara ya kwanza, tunashirikiana. Madarasa tunashirikiana. Mabarabara tunashirikiana. Kwenye dispenser tunashirikiana. Chochote kile tunashirikiana. Hata kama nikienda siku mbili, mimi naweza nikaenda jimboni kwa muda siku mbili, lakini nikafanya kazi kama mtu aliyekaa kule miezi mitatu. Natoka saa 12 narudi saa 2 usiku. Saa 12 saa ngine nalala huko huko. Kwa hiyo ukikaa kule siku 5 unafanya kazi kule, yani kubwa hata kuliko mtu aliyekuwa anaishi jimboni. Kwa hiyo mimi niseme kwa upande wangu, mimi sikuahidi wana Rorya kwamba nitakaa nao Rorya. Na wakati naenda kuwaomba wanajua nilikuwa na shughuli zangu pia.
Mheshimiwa, nafasi yako katika kuinua michezo katika jimbo la Rorya likoje?
Michezo tunainua 2000, lazima niwe wazi. 2015 2010 ikirija nyuma mpaka 2015 16 kwa michezo tulikuwa vizuri sana Rorya.
Nami pia nakumbuka kuna kipindi ulikuwa unatoa mashindano mbalimbali, lakini ni kwa muda mrefu sasa hivi ulikuwa ukitoa aidha watu wanashindania aidha pesa, lakini ulikuwa majezi, mipira, ukitoa ina nembo la Cairo, lakini kwa muda mrefu sasa hivi sisikii shamra shamra zile mheshimiwa, ama ilikuwa ni vuguvugu la uchaguzi mheshimiwa?
Na jezi, mipira, sijui nini. Shamra shamra zile, unajua nikiendelea kila mmoja anarudisha nani yake nyuma. Hataki kuja kujionyesha kwamba anahitaji. Wanarorya wengi wanataka kuja kugombea kule. Mpaka wengine wanaambia, yaani nikipeleka michezo, mheshimiwa unarudia. Sasa hivi unaona, unarudia. Sasa kama miaka miwili hivi nilikuwa nimesitisha kusudi waingie, lakini bado hawataki kuingia. Lakini kwenye budget, kwenye kampuni tayari nimewaambia pangeni budget tuwapelekee vijana michezo.
Maana unaona unawakosesha watu ambao kimsingi walikupa nafasi.
Maana yake hao watu naona inatoka ili waingie wajinadi kwa wananchi, lakini naona kama hawaamini hivi, hawataki kuja. Kwa hiyo kwenye kampuni pale nishaambia pangeni budget ya majezi ya kutosha na mipira ya kutosha. Baada ya masika haya michezo ile tuweze kuradi. Maana yake hao naona bado wanaogopa ogopa, hawataki kuja.
Mheshimiwa, ni vitu gani ulivyoviahidi wakati unagombania nafasi ya ubunge katika jimbo la Rorya, lakini mpaka sasa hivi hujavihitimisha?
Mimi niliahidi kwamba tutakapolipo ubunge kuna sehemu zingine ambazo wana matatizo ya shule, tutajenga shule. Tushirikiane na wananchi kujenga shule. Tumejenga zaidi ya primary zaidi ya 30 mipya na imefunguliwa yanafanya kazi. Tumejenga sekondari mipya, sasa hivi zimefika kama 9 hivi mipya. Tumepeleka maji kila shule ya sekondari. Tuna sekondari 26. Kati ya sekondari 26 zimebaki sekondari 7 tu. Kwa hiyo kila shule ya sekondari wana maji. Hakuna mtoto anayetoka ndani ya shule.
Ya shule.
Kuna zingine shule zingine tuliahidi kupeleka umeme. Umeme umeshaingia baadhi ya shule. Miundombinu ambayo tulishaongelea kwamba kila shule lazima barabara inafika, kila shule ina barabara inafika.
Mheshimiwa, na vitu gani sasa ambazo uliziahidi lakini mpaka sasa hivi umekaribia kuhitimisha awamu yako hujavitekeleza?
Kuna mabwawa, nakumbuka pale soko la Bolo tuliahidi bwawa, hatujapeleka bwawa, najua tutaulizwa. Kuna sehemu nyingine tuliahidi maji, lakini kuna mradi mkubwa ambao inatoka Tarime kwenda toka Rorya kwenda Tarime, takriban zaidi ya vijiji 20 watapata maji. Hata kwako kule maji itafika, sio na wasiwasi. Kilomita 10 na kwenye nani pale humo ndani. Kwa hiyo nafikiri ile mradi itakapoanza vijiji zaidi ya 20 watanufaika.
Kwa mzee, maeneo ya kwa mzee Odemba hapo.
Na mabwawa haya madogo dogo hizi. Mabwawa ndio lambo, bwawa ndio kubwa, lambo ni ndogo. Tuwalimu malambo haya, tuwalimu malambo ambazo katika tumejipanga baada ya masika haya kuna fedha za jimbo ambazo tutazipokea safari hii, hatutazipeleka kwenye nani hizo, tunaweka kwenye mafuta.
Lambo ndogo alafu bwawa ya.
Ile nani ya kuchimba tunayo kwenye kampuni. Kwa hiyo tutaipeleka pale ndani ya miezi 4 5 tumalize ahadi zetu hizo za malambo hizo.
Mheshimiwa, unazungumziaje kasi ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Daktari John Joseph Pombe Magufuli?
Ndugu yangu, kwa kuwa mimi ni mfanyabiashara, awamu zote zilizopita huko Mtanzania alikuwa hawezi akatoka hapa akaenda kufanya biashara nchi zingine ambazo zina msimamo wa kodi. Hakuna. Na hakuna mfanyabiashara ambaye alikuwa anaweza kuja kuwekeza nchi hii akitaka mstari ulionyooka. Tulikuwa hatuwezi kuwapokea. Unajua wafanyabiashara hawaishi hapa Afrika. Matajiri hawaishi hapa Afrika. Matajiri wote wako Canada, wako Marekani, wako Uingereza, wako nje huko, wako Ufaransa, wametulia. Wao kazi yao ni kuja kuwekeza huku Afrika, halafu wanaajiri watu. Lakini kwa system iliyokuwepo ya Tanzania, kwenye system ya nyuma, mimi nakutana nao, Tunaongea, walikuwa hawezi kuja kuwekeza hapa Tanzania kwa sababu mambo ya nani, wewe manager au wewe director ambaye sasa umepewa majukumu kuwa director wa kampuni hii hapa, huwezi kumpelekea tajiri wako kwamba milioni 500 hizi zilitolewa rushwa, hizi zimetolewa rushwa, hata kuelewa. Kwa system ilizokuwa ya nyuma kule kwa Tanzania ilikuwepo hivyo. Hujatoa rushwa, kazi yako ilikuwa haiwezi kaenda imenyooka. Walikuwa wanapendwa sana wale watoa rushwa. Kwa yule aliyekuwa anataka kunyooka hawezi kutoa rushwa, alikuwa hawezi akapata nafasi ya kufanya biashara kwenye nchi kama ya Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi inatufundisha sisi, Mtanzania anaweza kaondoka hapa akaenda Rwanda akawekeza. Unajua Rwanda imenyooka katika nchi za Afrika, Rwanda ilipo hivi. Kwa hiyo Mtanzania anaweza katoka hapa akaenda akafungua kampuni yake Rwanda, akaajiri Wanyarwanda huko. Mwisho wa mwaka akatengenezewa mahesabu yaliyonyooka, kaona faida amepata ngapi na hasara amepata ngapi. Amepata hasara, amepata faida. Hakuna utakacholetewa hizi milioni 2 hivi tulitoa rushwa. Kwa hiyo kwa serikali ya awamu ya 5 imetutengeneza sisi wafanyabiashara wa Tanzania, sio kwamba tufanye biashara Tanzania tu. Yawezekana tutakapozidi kupanuka, unaweza kwenda ukafungua biashara yako pia nchi nyingine na ukaajiri watu huko, ukakuta yaani kwa nchi iliyonyooka. Sasa kama Tanzania sasa hivi tunaelekea huko, tutanyooka na tumeshanyooshwa na tumenyooka sasa hivi. Tulikuwa hatujui kodi ni nini. Nakwambia kweli. Tulikuwa hatujui kodi ni nini. Hata watu kutoza kodi hao walikuwa hawajui. Ulikuwa unaweza kupeleka kodi yako ukapeleka kwamba hii ni kamishna, hii kodi ni ya kamishna of customs. Kumbe ni kodi ile ni ya kamishna mwingine, income tax. Lakini yule anayepokea income tax ndio anakudai labda milioni 100, lakini huku unaweza ukaandika cheki yako commissioner of customs. Yeye anapokea. Ina maana anapokea hata hakuelemishi kwamba hii kodi hii inatakiwa iende kwa commissioner of income tax. Hakuelemishi au domestics. Hakuelemishi. Ina maana hata hao watoza kodi na wao wenyewe walikuwa hawajui. Wafanyabiashara walikuwa hawajui. Aidha kama walikuwa wanajua walikuwa wanafanya kwa makusudi. Na wafanyabiashara sisi ndio tulikuwa hatujui kabisa. Na ili mambo yako yaende vizuri, inyooke haraka haraka, ulikuwa unataka ukienda mlango wa nyuma utahudumiwa haraka sana. Ukitaka kwenda umenyooka hautasikilizwa. Wewe utafuata ripi uhudumiwe. Lazima utaenda mlango wa nyuma. Wao tushukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwamba mwanzo ni mgumu, lakini tunakoelekea huko tutakuwa yani tutaanza kugundua kwamba ilikuwa inaturekebisha inatoka kwenye dunia tuliyokuwa tupo, inatoka kwenye dunia nyingine.
Nyingine.
Hiyo sisi wafanyabiashara wa Tanzania tunashukuru hilo. Nimekuambia siku nilipopigia simu nilikuwa Rwanda, nimeona wanaofanya biashara zao. Tajiri director yani yuko nyumbani hata wiki mbili, au yuko shambani tu anashughulika na mambo mengine kabisa. Kwa sababu hakuna atakaye kwenda pale kwa njia nyingine. Unajua director awe ofisini kila siku kila siku kila siku. Kuna mambo mengine anataka atoe maamuzi, kwa mfano mambo ya rushwa. Lakini sasa hivi tunakoelekea tunaenda kuwa kama Rwanda. Unaenda ukasafiri kama una shamba lako Serengeti au hoteli yako Serengeti, ukaenda ukakaa huko, ukaenda ukakaa huko hata wiki mbili, ukija huko hata wiki mbili. Kwa maana yake hakuna cha mlango wa nyuma.
Na mheshimiwa, wewe binafsi kama mbunge ukijitathmini tu, ukijiangalia mwenyewe, unaona kama utendaji kazi wako unaenda sambamba na utendaji kazi kasi ya serikali ya awamu ya 5?
Nimeshakwambia kwamba inaendana vizuri sana. Inaendana vizuri. Wanatutoa kule tulipokuwa, tunarudisha kwenye line. Tulikuwa tumepotea mno sisi wafanyabiashara kwa Tanzania. Kama nilivyokwisha kuambia, walikuwa tunaangalia mlango wa nyuma usaidie haraka. Na ilikuwa inakubidi ufuate mlango wa nyuma ndio upate usaidizi wa haraka. Ukitaka kwenda umenyooka, kuna kampuni moja hapa ilikuja hapa. Marafiki zangu Bidco, kama unawakumbuka, wanatengeneza mafuta ya kupikia.
Yeah.
Walikuja hapa Tanzania.
Wakawekeza wakajenga kiwanda kikubwa sana hapa Tanzania. Yule tajiri hakuwa hapa. Tajiri yule nafikiri yuko tajiri kabisa yuko Ulaya. Madirekta wako Uganda, wako na Kenya. Sasa walikuja wakajenga kiwanda hapa kikubwa tu, Bidco Tanzania. Walipojenga ile kiwanda Tanzania wakashindwa kufanya competition na wenye viwanda vya mafuta wa Tanzania. Alikuwa ananiambia Lameck, mimi nafunga nimeshindwa. Kwa sababu wenzangu wanaleta crude oil, mimi naleta crude oil, wenzangu wanaleta mafuta piwa. Wao kazi yao ni kuja kupack. Lakini mimi naleta crude oil ambazo natakiwa nifanye process, itokee sabuni, itokee na mafuta, itokee na vitu vingine. Mafuta ya mgando yale kama Kimbo yale, unakumbuka yale ya.
Yeah.
Sasa wenzangu tunacho kutofautiana nao, wao wanaleta crude, wanaleta mafuta piwa ambao unaingiza kwenye bomba unapaka.
Piwa.
Kwa hiyo siwezi kufanya nao competition. Na yule mwindi alifunga, aliamuru mameneja wake hao wakatoka hapa, wengine wakapeleka Uganda, wengine wakapeleka Kenya, akafunga hapa. Sasa hivi nataka kuja. Sasa hivi naambia nami sasa Tanzania imenyooka. Sasa nakuja kufungua kiwanda changu Bidco Tanzania. Maana sasa hivi imenyooka. Kwa hiyo tutafanya, hakuna atakaye nipa competition. Maana hata anayeleta nani crude oil, wote tunaleta, tutakuwa tunaleta crude oil, tunafanya processing aina yote mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo tutakuwa tunalingana kwenye bei.
Na Mheshimiwa, tukiwa tumekaribia kufikia ukingo mwa kipindi chetu, wewe kwa mtazamo wako unalionea wapi Tanzania ifikapo 2020?
Mimi nafikiri tunapoelekea tunajenga reli, tunajenga nani mradi mkubwa hiyo ya pwani hiyo ya nani Segegeji hiyo. Mradi wa umeme huo kwa wataalamu wanavyosema inaweza kachangia 25% mpaka 30% ya bajeti ya Tanzania. Mradi moja yani kikamilika, umeme utakaouza pale inaweza kachangia bajeti kati ya 25% mpaka 30% ya Tanzania, umeme tutakayouza. Kwa hiyo tuzidi kufunga mkanda, kuna neema inakuja mbele pale.
Kwa hiyo ifikapo 2020 mambo ni shwari.
2020, 21 tutakuwa tumeanza kuvuna. Reli yetu ya Morogoro, nafikiri wenye mabasi kwa utakuwa ukifika Morogoro unapanda spidi. Huwezi kutamani kuingia kwenye basi tena. Baadaye itafika Dodoma. Unapotoka Mwanza ukifika Dodoma hutaki tena basi. Mwishowe itafika Mwanza. Hakuna atakayepanda tena mabasi. Asilimia ya fedha yetu nyingi, nafikiri zaidi ya 30% inaenda kwenye mafuta. Malori. Malori ukipita barabara ya Mwanza Arusha hiyo, kwenda Arusha kwenda Mwanza, malori unaopita nazo na mabasi kila siku. Yale mafuta yanaingizwa na fedha ya kigeni. Kwa hiyo mbeleni huko zile fedha sasa zitakuwa zimekaa tu benki kuu. Huko Tanzania miaka ya mbele huku inaonekana tutakuja kuwa na fedha za akiba nyingi sana, fedha za kigeni. Tunachoweza kuhimiza Tanzania wafunge mkanda kwa muda mfupi, lakini kwa naye angalia mbele, sawa, sisi tutayafaidi sana labda, lakini nyie kwenye umri wenu nyie
Mambo ni super.
mtakuja kufaidi Tanzania hii vizuri mno. Kama rais atamaliza muda wake na patikana, unajua pia huyu naye anaweza kamaliza muda wake akaja mwingine bogus tena karibu, hatujui, lakini tumuombe Mungu atakapomaliza muda wake aje mwingine atakayeendeleza haya msingi aliyokuwa atakuwa ameanzisha.
Mheshimiwa, muda umetutupa mkono. Una mpango wa kugombea Rorya 2020?
Swali gumu kidogo, tumeambiwa tunyamaze kwanza.
Kwa hiyo kwa sasa bado hauko tayari kuzungumzia hili.
Bado sipo tayari kuzungumzia hilo, lakini Wanarorya bado tuko pamoja
Muda wako wa mapumziko mheshimiwa, unapenda kufanya vitu gani?
kwenye
Muda wako wa mapumziko unapenda kufanya nini?
mapumziko baada ya muda wangu wa siasa
Yaani hapana, kwa maana ya kwamba ukimaliza kazi zako, biashara zako, siku ambazo yani haufanyi kazi.
jioni. Mimi hamna siku ambayo sifanyi kazi. Nikiamua siku sifanyi kazi, lazima siku napotea kabisa mjini. Lakini nikiwa mjini mimi ndio naingia kazini saa 12, saa 1, mimi ndio wa mwisho kutoka. Maana shughuli zangu ni masaa za masaa 24. Kwa hiyo sina muda wa kazi. Naweza kuingia saa 1 nikatoka saa 5 za usiku. Nikatoka saa 6.
Saa nyingine nikatoka saa 12 kama na appointment zangu za nje, lakini mimi huwa sina muda wa kazi, au naweza nikaamua nikalala mapema hata saa 2, lakini saa 10 niko kiwandani.
Basi Mheshimiwa, tukushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tukushukuru sana na karibu sana, na muda mwingine tutakapokuhitaji usisite kufika.
Nashukuru.
Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumefikia tamati ya mfululizo wa vipindi maalum. Leo tulikuwa tunazungumza na mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Lameck Airo Okambo. Tumezungumza mambo wa kadha wa kadha, lakini kukumbushe tu kwamba matangazo yetu haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unachotakiwa kufanya pia ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata matangazo yetu lukuki. Mimi naitwa Chief Odemba, lakini vile vile unaweza ukanifuatilia kwenye mtandao wangu wa Instagram pamoja na Twitter. Instagram andika @ChiefOdemba, lakini vile @ChiefOdembaTZ, Twitter andika @ChiefOdemba ili twende vizuri kabisa. Kwa heri ya sasa na nikutakie wakati mwema. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha kipindi hiki Kuruka Hewani, sina la ziada. Wakati maridhawa.